Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za kwako, habari za mida hii, natumai we mzima wa afya hapo ulipo, unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Na mimi kama kawaida huwa napenda kuja kuzungumza na we hapa kukufanulia baadhi ya vitu ambavyo huenda uvifahamu au unavifahamu juu kwa juu au unahitaji ufafanuzi. Mimi sijui kila kitu, lakini kuna baadhi ya vichache ninavifahamu ndio ninavyokuja kukuelewesha kwa hapa. Nimeona baada ya tangazo la mahakama ya ICC kuhusu waranti ya kukamatwa Netanyahu na viongozi wa Hamas, nimeona baadhi ya watu wanajadili hili swala, lakini nikagundua baadhi ya watu wengi wanazungumza, lakini wanashindwa kutofautisha kati ya majukumu ya mahakama mbili za kimataifa, mahakama ya ICC pamoja na mahakama ya ICJ. Kwa hiyo ujio wangu mimi ni kukufahamisha kuwa tofauti ya hizi mahakama, majukumu yake na utaratibu wake ukoje. Nitakuelewesha kwa hapa uweze kufahamu vizuri kabisa kuhusu tofauti ya ICC na ICJ. Kwanza nilizungumza na wewe jana au nilizungumza na wewe baada ya tangazo la kukamatwa Netanyahu lililotolewa na mahakama ya Netherlands ya ICC, na nilitegemea majibu haya ambayo tunayaona hivi sasa. Reaction zimekuwa kubwa duniani. Tumeona Marekani akijibu kwa hasira akipingana na mahakama ya ICC, lakini Argentina hali kadhalika, Hungary, tumeona Hungary hapa kidogo nakuwa, unajua Hungary kwenye suala la Urusi na Ukraine wenyewe wako upande wa Urusi, wakikandamiza sana Ukraine, lakini kwenye hapa wako upande wa Israel, na mara kadhaa umeona kwenye maamuzi hata ya Umoja wa Mataifa kwenye kupiga kura zao, wao wamekuwa wakipiga kura kwa upande wa Israel. Najaribu kutuliza sauti ili upate kunisikia vizuri, lakini ikiwa utasikia kelele yoyote, mzingiro wowote au sauti yoyote inaingia, utaniwia radhi, kwa sababu haya ni masuala yako nje kabisa ya uwezo wangu. Mimi kwangu ni mtaani na barabara zinapita na watu wanazunguka, kwa hiyo unafahamu bodaboda wetu atafika anapiga mziki na nini. Nikisema nisubiri nipate utulivu wa 100% ili wewe unisikilize, basi unaweza ukakaa wiki nzima na usinisikilize, kwa sababu sitoupata huo utulivu. Maanake niko mjini na harakati za watu ni nyingi zinapita huku na huku. Kwa hiyo ikiwa kutakuwa na mwingiliano wa sauti yote, naomba uvumilie kwa hilo, ila we weka masikio yako unisikilize kile ninakizungumza mimi, kwa sababu nina uwezo wa kudhibiti vitu vya ndani kwangu, lakini siwezi kudhibiti vitu ambavyo viko nje. Tulitegemea hiki kitokee kwa Marekani, lakini kuna kitu ambacho kidogo kikanishangaza. Nilikuwa nione EU watakuwa na reaction gani baada ya ile taarifa, lakini nimemsikia Joseph Borrell, mkuu wa sera za EU, anasema kuwa hili ni agizo sio la kisiasa. Kwanza anasema sio agizo la kisiasa, hili ni agizo la kisheria. Kwa hiyo nchi za EU zina haki ya kutimiza na kutekeleza hili jambo. Naweza kusema kuwa kauli ya EU ni moja ya kauli kwanza ambayo ni pigo kwa Israeli, kwa sababu EU ni washirika wa Israeli ambao huwa hawana kipimo, yani ushirika wao huwa hauna mipaka, huwa wanasapoti kwa vyovyote itavyokuja. Wana ile kauli kuwa Israeli ina haki ya kujilinda, haijalishi inafanya nini. Kwa hiyo kauli kama hii ni kauli kwanza pigo kwa Israeli kuhusu masuala ya kimataifa na sera za nje na vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho nimetaka kuja kuzungumza ni kuhusu tofauti ya ICC na ICJ. Nitaanza na ICJ. ICJ, International Court of Justice ya mahakama ya kimataifa ya haki. Hii ni mahakama pekee ya Umoja wa Mataifa. Mahakama hii pekee ya Umoja wa Mataifa ndio inaitwa ICJ. Hii mahakama ilianzishwa kupitia mkataba wa miaka ya 50 ambao ni mkataba ambao inatekeleza hasa mkataba wa Geneva. Hii mahakama ikiwa na wanachama karibu wote wa Umoja wa Mataifa wanaingia moja kwa moja kwa wanachama wa hii mahakama. Na hii mahakama utekelezaji wake haina mashtaka ya mtu binafsi kuwa binafsi kwa binafsi, hapana. Hii ni mahakama ya kimataifa kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo sisi kama tuna mgogoro labda na jirani yoyote, tunaweza tukaenda kushtaki kupitia hii mahakama na kadhia yetu ikasikilizwa ikiwa nchi kwa nchi. Kenya, Somalia waliwahi kushtakiana mipaka ya baharini, lakini kule kuna kesi mfano ya Uganda na Congo. Uganda walimshtaki Congo kwa kuvamia nchi yake akapora madini Congo, Uganda akaamriwa ailipe Congo fedha ambayo analipa mpaka leo. Lakini kuna mgogoro kama ya kulikuwa kama Gambia walishaishtaki Ujerumani, lakini pia nadhani kati ya Botswana na Namibia kuna nchi Namibia ilishtaki Ujerumani hivi karibuni, lakini pia nchi kama Nicaragua imeshtaki Ujerumani. Kwa hiyo mahakama ya ICJ hii inahusu kati ya nchi na nchi, sio mtu binafsi, ni kati ya nchi na nchi. Sasa na Israeli alikuwa makini sana kwenye hili swala.
Mapema alivyosaini mkataba huu wa mahakama hii ya ICJ akaweka kifungu ambacho kinamlinda kiasi kikubwa. Kifungu hiki ambacho Israel alikiweka kwanza, kama hunitambui mimi Israeli huwezi kunishtaki. Kwa hiyo hii alikuwa ni katika kuwadhibiti nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu ambazo wakati huo zilikuwa hazimtambui. Sasa akaweka kifungu hicho kuwa kama hunitambui wewe huwezi kunishtaki kwenye hii mahakama ya ICJ. Kwa hiyo wakawa hawana meno ya kumshtaki licha ya kuwa kila kitu kwa kinafanyika. Lakini hata walipokuja kuanza kuingia, kuanza kukubaliana na Israel, kwa sababu kifungu hiki alimpa Misri kwenye mkataba wa mwaka 79 kuwa kama unanitambua huwezi kunishtaki, maanake tayari mimi na wewe hatuna ugomvi, ni marafiki na ni ndugu, kwa hiyo hatuwezi kushtakiana. Sasa hii ikaenda ikamnasa tena Misri, maanake kuwa hata waliofuata baada ya pale kama Jordan aliingia mwaka 94, wote walikutana na hiki kifungu. Maanake ni kuwa kati ya nchi za Kiarabu kama unamtambua Israeli huwezi kumshtaki, kama humtambui huwezi kumshtaki. Kwa hiyo kwa vyovyote, na ndio maana unaona kwenye kadhia ile ya kesi ya Afrika Kusini dhidi ya Israeli ilienda kufunguliwa na Afrika Kusini, kwa sababu Afrika Kusini hakuwa amebanwa kisheria kwa vyovyote na Israeli kwenye ile mikataba. Kwa hiyo unaona Israeli, Afrika Kusini akaenda akafungua kesi dhidi ya Israeli kwenye mahakama ya ICJ, ambayo kesi yake ndio unaona sasa kuna baadhi ya nchi zinaenda nyuma yake zinasema zinaisupport kuwa zenyewe haziwezi kufungua ila zinaweza kuisupport kwenye hiyo kesi, zikiwemo nchi nyingi tu za Kiarabu na lakini za kizungu nyingi pia zipo, nchi za Latin America nyingi zimeonekana kuwa nyuma ya hiyo kesi. Kwa hiyo hii ndio kazi inayofanywa na ICJ na hii ndio mahakama ya Umoja wa Mataifa ya ICJ. ICC, International Criminal Court, ni mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Hii inashughulikia masuala ya uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu, mauaji halaiki. Kwa hiyo hii ndio kazi yake, lakini hii inashtaki mtu kwa mtu. Yaani hii huwezi kwenda tena kuishtaki nchi na nchi. Hapa unamshtaki mtu na mtu, na hapa utaratibu wake ni mwendesha mashtaka ndio kwanza anapelekewa malalamiko, labda kuna sehemu fulani kuna uhalifu umefanyika dhidi ya ubinadamu. Yeye akishakaa anatuma jopo lake na mawakili wake, nendeni mkachunguza. Wakishachunguza wakaridhika kuwa yes, kuna uhalifu umefanyika, yeye sasa pale anaomba kupitia majaji wa mahakama hiyo kuwa jamani, naombeni waranti ya kukamatwa fulani. Ndio maana unaona hii imewaleta kwa baadhi ya viongozi ambao umewahi kuona. Baadhi ya viongozi wa Yugoslavia walifikishwa hapa, baadhi Putin alishtakiwa na hii mahakama, Omar al-Bashir alishtakiwa hapa, kina wale wa Kongo kule kina Ntaganda walipelekwa hapa, kina Charles Taylor walipelekwa hapa, Uhuru na mwenzake Ruto walifikishwa hapa. Kwa hiyo hii mahakama imekuwa vile, yani kuwa ni mahakama ambayo inaweza ikamshtaki mtu na mtu, lakini hii mahakama inaweza ikamshtaki mtu ambaye hata sio mwanachama. Mfano, hii mahakama ina wanachama 125. Nchi kama Marekani, nchi kama Urusi, Israeli, China sio wanachama wa hii mahakama, wote sio wanachama. Lakini unaweza ukashangaa kwa nini Putin alishtakiwa kwenye hii mahakama, kwa sababu ina uwezo wa kutekeleza hilo kwa mambo mawili ambayo yanaweza kusababisha hii mahakama ikatekeleza. Mfano, kesi ya Ukraine na Urusi. Ukraine si mwanachama, lakini Ukraine iliomba mahakama kuwa mnaweza mkafanya uchunguzi wowote kwa chochote ukiukaji ndani ya ardhi yangu. Kwa hiyo Urusi anawajibishwa kwa ombi la Ukraine iliomba kwenye ardhi yake kuwa mnaweza mkafanya hivyo. Kwa hiyo hilo linamwajibisha. Palestina sio mwanachama, Israel sio mwanachama. Palestina iliridhia mahakama inaweza ikafanya kazi kwenye ardhi yake kwa vyovyote vile. Mwaka 2018, 2019 mahakama hii wakati wa Fatou Bensouda ambaye alikuwa ni mwendesha mashtaka ambaye alikuwa raia wa Gambia, yule mwanamama alianzisha uchunguzi dhidi ya vikosi vya Marekani, wanajeshi wa Marekani walichokifanya kwenye ardhi ya Afghanistan, ikazua matatizo. Trump akaipiga mkwara, Trump akatishia kuifungia, akatishia kuwapa vikwazo, akatishia kuwanyima visa na vitu kama hivyo vilitokea wakati huo. Kwa nini Marekani alikuwa anashtakiwa pale na sio mwanachama? Kwa sababu Afghanistan iliridhia kuwa hii mahakama inaweza kufanya hivyo. Lakini inaweza ikafanya kazi hii mahakama tena kwa kupitia amri ya kutoka Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa kupitia mahakama yake ya ICJ inaweza ikawasilishwa kesi ya nchi na nchi. Katika ile kesi ikaonekana ndani ya hii kesi kweli kuna uhalifu umefanyika, lakini kuna watu wametekeleza huo uhalifu. Kwa hiyo ICJ inaweza ikaijulisha Baraza la Usalama, Baraza la Usalama likaandaa mswada ambao sasa unaisukuma mahakama ya ICC kwenda kufungua kesi dhidi ya mtu fulani. Kwa hiyo kuna vitu vile vinaweza vikalazimisha kuwa wanaweza wakafungua ndani ya nchi, na hii sasa amri ya Umoja wa Mataifa haijalishi wewe ni mwanachama au sio mwanachama, au umeridhia mkataba au hujaridhia. Amri ikitoka kwenye Umoja wa Mataifa, ICC ina uwezo kutekeleza kuja kufanya hicho kinachotokea kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo Tofauti iliyopo ya hizi mahakama kuwa mahakama moja inashtaki kati ya nchi na nchi, na mahakama nyingine inamwajibisha binadamu kwa binadamu, ni moja kwa moja kwenda kwenye hili. Sasa mahakama hii haina polisi wala haina jeshi, kwa hiyo haina power ile kusema inaweza kuja ikakukamata, lakini unaweza ukakaa unavyokaa wewe, lakini nchi wanachama zinayo haki ya kukukamata ikibidi. Lakini pia hata mahakama pia haina utaratibu wala sheria ambayo inalazimisha nchi fulani usipomkamata mtu fulani na wewe utawajibika, kwa sababu tunaona kuwa mfano Al-Bashir alitembelea Afrika Kusini wakati akiwa kiongozi na Afrika Kusini haikumkamata. Lakini tuliona Afrika Kusini hata mwaka jana kulikuwa kuna mkutano wa BRICS, ilimwalika Putin njoo, na ilishampa uhakika kuwa hatuwezi kukamata kwenye ardhi yetu. Tunaona juzi Kazakhstan kule Putin alitembelea, Kazakhstan ni mwanachama, hakukamatwa na ile nchi haikumkamata. Sasa hakuna uwajibikaji wa nchi yoyote inaweza kusema inaweza kumkamata. Lakini kwa hili la bwana Netanyahu na mwenzake, EU na nchi nyingi duniani inasema tutamkamata ikiwa atatembelea. Hata Putin na nguvu zake na uwezo wake amekuwa makini sana, hatembelei kwenye nchi ambazo hana uhakika nazo. Na ndio maana unaona hata mkutano wa G20 uliofanyika kule Bali, Indonesia, wakati huo rais wa Indonesia Widodo ni rafiki yake sana Putin alikuwa kabla, wakati akiwa madarakani Putin hakwenda, licha ya kuhakikishiwa usalama hakwenda, alihofia kuwa linaweza likatokea lolote vile na ikatokea nikakamatwa au vitu kama hivi. Sasa na tunaweza tukamshuhudia sasa hapa Netanyahu na Gallant wakawa wao abroad zao, yani kutoka nje kwao ikawa katika nchi ambazo wana uhakika wa 100% kuwa hapa siwezi kuguswa. Kama vile Putin anatembelea sana nchi za Asia ya Kati, Kyrgyzstan, Armenia, nchi ambazo ndio anazitembelea sana, ambazo anakuwa na uhakika kuwa hapa mimi siwezi kukamatwa kwa vyovyote vile. Na kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kumuona kuwa Netanyahu na Gallant wakitembelea nchi zaidi ambazo zinawapa uhakika kuwa njoo hapa tutakulinda na wewe utaingia na kutoka, hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikueleweshe kuhusu tofauti ya hizi mahakama, kwa sababu jana nilisikia chombo kikubwa kabisa cha habari cha kimataifa kikimhoji mmoja wa wanasheria wakubwa kabisa, yeye akiwa nchini Kenya, akawa akielezea hii kadhia ya umoja ya hii mahakama ya ICC, lakini alikuwa akirudia anakariri, anasema mahakama ya Umoja wa Mataifa, mahakama ya Umoja wa Mataifa. Mahakama ya Umoja wa Mataifa ni ICJ. ICC ni mahakama huru ambayo ilianzishwa mwaka 2002 chini ya mkataba wa Rome kati ya nchi 125 ambazo ni wanachama. Kwa hiyo nimetaka kuja kukufahamisha hili na imani umepata chochote kidogo, japo umeongeza kujua na kuweza kutofautisha kati ya hizi mahakama mbili. Asanteni, usisahau kusubscribe na kuomba radhi kwa sauti yoyote iliyoingia hapa, kwa sababu sio jukumu langu hilo, sina uwezo nalo. Utaniwia radhi kwa hilo. Baadaye tutakuja kukaa sehemu nzuri zaidi ambapo tutakuwa tukizungumza kwa uhuru mimi na wewe na tukienjoy kabisa mambo kama haya. Usisahau kusubscribe. Asante.